Mpaka sasa hivi siamini kwanza. Nikiingia kwenye mitandao ya kijamii ndo hivyo nakuta ni mimi.
Eh.
Yaani nafika sehemu naogopa hata simu yangu kushika.
Na imani utakuwa umeiona harusi ambayo imetia fora huko Geita Katoro, na ikaweza kuwashangaza Watanzania wengi kutokana na ufahari wake, gharama ambazo zimetumika na mengine mengi. Of course, send off ya Monalisa ndiyo shughuli ambayo imeitikisa mitandao, watu wengi wakijadili kutokana na gharama kubwa ya fedha ambayo imeonekana kutumika pale, lakini fedha nyingine ambayo alipewa Monalisa kama zawadi na kamati ile ambayo ilikuwa imehusika na uandaaji wa ile shughuli ya send off. Kilichoripotiwa na kuendelea, inaelezwa ya kwamba send off yake ilifanyika siku tatu tofauti. Siku mbili zilikuwa kijijini Igandu, siku moja ikafanyika usiku na nyingine mchana, na wakaweza kumalizia ukumbini ambayo ilikuwa ni tarehe 12, na historia ndipo ilipoandikwa. Miongoni mwa watu ambao waliisimamia hiyo shughuli si mwingine bali ni baba mdogo wa biharusi mtarajiwa ambaye si mwingine anafahamika kwa jina la Sylvester Buyamba, na wengine wanamuita kama GSM wa kanda ya Ziwa kule, GSM wa Geita. Kila mtu amekuwa akimpa jina lake kwa namna tofauti, lakini majina ambayo yamefahamika ni Sylvester Buyamba. Bibia Monalisa, hongera sana. Hebu tueleze namna ambavyo shughuli hii ilivyopokelewa mitandaoni, nyinyi kama familia ikoje huko?
Japo vitu vingi vilikuwa ni surprise kutoka kwa mzee. Kwa hiyo hata sisi wengi tulipata mshtuko kama kila mtu alivyoona.
Na uandaaji wa ile shughuli watu wanasema ilikuwa ni gharama kubwa. Ulifahamu before ukiachana ile zawadi za surprise ambazo ulipewa pale ukumbini?
Hapana, sikufahamu kitu chochote. Mara nyingi mi nilikuwa busy sana kuandaa vitu vyangu binafsi, kufuatilia nini wanaandaa na ni kiasi gani, japokuwa walikuwa wanazungumza na mimi, ila walikuwa wanaangalia ni vitu gani nataka pasipo mi kujua. Kwa hiyo vitu vingi, japo tulikuwa tukiongea kama nini unatamani, pia kujua kama itakuwa ni wanavichukua kwenda kuvifanyia kazi.
Okay, umefahamu tayari jumla ni kiasi gani umepata au zawadi gani na gani nyingine ambazo umepokea ambazo watu hawafahamu?
Zawadi ni kama mlivyoona, hiyo iliyopatikana pamoja na zile zingine za keshi zilizokuwepo,
Ambapo jumla zinaweza zikafika kama kiasi gani?
ni pesa nyingi.
Mwanzoni kwenye kiasi ambacho kilitangazwa ilikuwa kama bilioni 1 na milioni 400. Jumla mkifanya fanya inaweza ikafika sasa hivi kiasi gani pamoja na hizo fedha nyingine?
Jumla bado tuko kwenye tathmini, maana hatujamaliza kufanya hesabu yetu yote kwa pamoja, kutokana na tumechoka, shughuli ilienda muda mrefu. Tukikaa tu sawa, tutajua ni kiasi gani jumla kwa pamoja.
Okay, lakini ukiangalia VB2 inaweza kufika.
Bilioni 2 hapana.
Vitu gani vingine ambavyo ulipewa kama zawadi ambavyo hatukuviona au hatukuvijua?
Ni vitu binafsi, ni private, na ndio maana havikuwa public pale.
Hii tukio lilivyoenda viral sasa limeleta taharuki yote, labda hata baba akaogopa, da, kumbe tulivyoweka vile imekuwa hivi, au limeongeza furaha zaidi kwenye familia. Matokeo yake imekuwaje?
Tukio kama hili lazima lizue taharuki, japokuwa bado hatujapata hayo malalamiko au stori hizo kuhusiana na jambo lenyewe. Tutasikia tu kadri muda unavyozidi kwenda.
Okay, hii ilikuwa ni sehemu ya shughuli ya ndoto zako. Yaani ulitamani siku moja ufanyie shughuli ya namna hii, ama ni kwa sababu imetokea kwa ajili ya surprise tu?
Kila mtu ana ndoto ya kuwa na shughuli ya ndoto zake, lakini ukiangalia kwa sasa hivi kila kitu kinahitaji pesa. Sasa una shughuli inavyoanza unasema itakavyokuwa. Sasa na mimi nilichukulia ni kawaida tu, lakini sikujua kama itakuwa ni namna hii. Kiukweli ni kitu ambacho kimeni disappoint sana, yani mpaka sasa hivi siamini kwanza. Nikiingia kwenye mitandao ya kijamii ndo hivyo nakuta ni mimi. Yaani nafika sehemu naogopa hata simu yangu kushika.
Kinachokuogopesha sasa ni ile watu wanavyokucheki ama inakuwaje?
Watu ni wengi sasa, kila ukifungua ukiingia kwenye mtandao unakuta yani ni wewe tu, ni picha zako. Sasa hiyo inani sio vitu vyangu afu vitu vya mtandao.
Wewe ni mtoto wa kike wangapi kwa mzee, labda useme, kwa sababu kwenye kuzungumza ulionyesha wewe na baba ni marafiki sana.
Mimi na mzee ni marafiki sana. Mimi ni binti yake wa kwanza.
Jumla ana watoto wangapi?
Jumla yeye ana watu, maana mimi ni mtoto wa kaka yake. Kama alivyosema mtoto.
Kwa amekufanyia shughuli yote lakini bado ni mtoto wa kaka yake. Yaani sio kwamba ni mtoto wake kumzaa.
Kwa sababu mimi na yeye tunaheshimiana, ni watu ambao tunaelewana sana, na hiyo shughuli kila mtu alitaka aisimamie. Kila mtu alitaka aisimamie, mzazi alitaka aisimamie, kila mtu alikuwa anang'ang'ania shughuli kusimamia. Sasa ikatokea
Kuna mtu mwingine kwenye familia yenu alishakufanyia shughuli yenye ukubwa huu au kwa sababu wewe ndo wa kwanza?
Hapana, shughuli Mimi ndo wa kwanza.
Oh. Na upande wa wazazi wako na wenyewe wako vizuri hivi ambavyo tumeona? Kwa sababu mwingine atajiuliza labda kwa sababu babake mkubwa ndo ameweza kufanya hivi kwa kuwa kiuchumi uko vizuri, ila nyumbani sio kama kwa babake mkubwa.
Nyumbani pako sawa. Ni mimi na babangu mdogo ni watu ambao tunaelewana sana, ni marafiki sana. Kwa hiyo aliwahi kuniahidi pia ikitokea nimepata mtu sahihi, yeye ndo atakayebeba jukumu hilo, na ndicho alichokifanya.
Okay, kuna namna nyingine anasha kusupport labda kwenye biashara au kuna biashara nyingine mnafanya pamoja?
Huwa ananisapoti vitu vingi sana. Yaani nilipoongea hivyo namaanisha yeye mwenyewe anajua.
Safi.
Vitu ni vingi sana ambavyo ananisapoti binafsi.
Yeah. Safi. But watu wanasema sasa hiyo ni send off, harusi itakuwaje? Unawaambiaje?
Tuombe tu uzima tufike, ni tarehe 19, kila kitu wataona.
Na mmeplani kuongeza labda idadi ya watu baada ya hili tukio, watu labda wametaka na wenyewe kuwepo kwenye harusi?
Watu wengi imeonekana kutaka kuwepo baada ya hili tukio, kila mtu anatutafuta, yaani watu wanakuwa ni wengi. Sasa sijajua siku yenyewe itakuwaje.
Kuna wengine walikuwa wanapata yale mashaka na magari, wanasema wengine ni ya kukodi, wengine wanasema ni ya familia. Wewe kwa kuiweka sawa unaweza kusemaje? Ni magari ya kukodi kweli kama watu wanavyosema?
Magari yote ni ya familia, kwa sababu kuna marafiki, kuna ndugu. Hata kama yakiwa ni ya kukodi, ila si sherehe. Hata kama ni ya kukodi ni sherehe ile. Kuna vitu vinahitajika, kama unatakiwa utafute.
Mumeo mtarajiwa ambaye ndo mnategemea kuwa wanandoa hivi karibuni, amelipokeaje yeye kwa upande wake? Alijamshtua kumwogopesha?
Aliweza likamuogopesha kwa sababu yeye pia ni mpambanaji.
Yuko vizuri kiuchumi.
Kujua yeye, kwa sababu wengi wanataka kujua, wasubiri tarehe 19 amejiandaaje.
Kwa sababu wengi walisema isije kashindikana tena, baba ndo akawa ametisha kuliko bwana harusi.
Yote heri, kwa sababu kila mtu anafanya kwa upande wake.
Kuna trending kidogo inaendelea huku mjini, kila mwanamke anataka kukimbilia Katoro, Geita, wengine Kahama. Unawaambia neno gani wasichana ambao wanafanya hiyo trending mtandaoni?
Nimeona wengi wanasema wanataka waende Katoro, wengi Kahama. Ni muda tu unaona hizo Katoro, Kahama, Geita. Lakini maisha sio marahisi kama wanavyoona. Kikubwa ni kupambana.
Safi, yaani sisi ya kwamba we kama umepata dodo kupata hayo maisha mazuri.
Oh, inategemea. Unaweza ukaja ukapata dodo, unaweza usije ukakosa.